Vieti itashinda ikinikula mpaka saa ngapi? Sasa niekelea mwisho. Boti moja ya mwisho. Imenikula tena.
Madam.
Ah, soja.
Hata wewe umekaanza.
Kuja kaa hapo kwanza, mimi leo amemiss wewe.
Fungua mapema.
Mbaya sana. Problem ya Aviator namaanisha mimi hapa wale.
Ai, Aviator nayo itakuua. Aviator wachana nayo.
Mimi nawekelea ndege na banda narudi naangusha mimi chini.
Unajua kuna wakati ya ndege juzi helicopter si imekuja Githurai ikaanguka hapo kwetu kwa plot yetu hapo nje pa.
Afadhali wa hiyo nyo uliona kwa bolodi yenyu. Hii problem anamiesa besa yangu yote, besa yenye baba Abdullahi ameachia mimi ya chakula ya mtoto. Ameishia kwa mogokana kwa Aviator.
Kwani unawekeleanga na pesa mingi aje?
Mimi nakwambia sasa imebaki zero. Hakuna kitu.
Guy. Unajua
Utashukisha jaba yangu, nyamaza, nastuka aje kama yuko mtu unakufa.
Unaweka na 2500. Hiyo ni rent yangu.
Unaniumiza roho.
Guy.
Unaniumiza roho kijana, mimi nakumwambia.
Reduce. Wekelea na 50 bob.
Hakuna za 50 bob ameisha, si nisaidie na 100 na kurudishia.
Mimi hata nimeacha simu kwa charging hapo vile umeitana.
Iko na 100 ndani?
Sidhani.
Oh, huwezi kuwa na utatoa wapi kama bosi yako yenyewe imemalizwa na Aviator.
Hata amekataa kuniongeza mshahara.
Wacha napigia Jenito. Halo. Assalamu alaikum. Sasa mimi nilikuwa nakumwambia hivyo. Baba Abdullahi. Imeenda bank saa hii. Imenimwambia nikopeshe mtu hata kama ni shilingi 500. Itakuwekea tu saa hii saa hii. Hauna hata 400? Walai, unajua nini? Mtoto yangu mdogo anaharisha sana. Astaghfirullah. Mungu nisamehe. Sasa nataka kununulia dawa ya kuharisha. Ameniambia chukua tu mali yote atarudisha. Baba Abdullahi. Ah, fuliza. Eh? Basi nibatie hata shilingi 200 nitakurudishia walai 200. Mtoto wangu ndio yuko mbaya. Niliacha kucheza hiyo kitu, sichezangi siku hizi. Niwekee basi 50 bob.